Kwa niaba ya serikali, tendo ambalo limefanyika leo ni washukuru mno, kwa sababu ni tendo la kiungwana, tendo la kizalendo mno. Kuchangia damu ni tendo la kizalendo. Biblia inasema itoeni mili yenu iwe dhabihu, na mlichokifanya mmetoa mili yenu kama dhabihu, na hiyo ndio sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kujitoa kwenu kuchangia damu salama, tunaamini wananchi wetu mahali kwa hali hiyo damu itawasaidia, na ni nzuri kumsaidia mtu usiyemfahamu. Itasaidia kama sio Singida, itasaidia mikoa mingine, lakini Watanzania hao hao ni ndugu zetu hao hao. Kwa hiyo wakisaidika kwa damu yako, na Mungu atakubariki, kwamba utakapochangia damu salama watakupa kadi kama hii, kama walivyonipa mimi. Itakusaidia siku ingine kama unahitaji, watajua kwamba wewe ni mteja mzuri au kwamba wewe sasa ni mtu anayejitolea.
Naitwa Arjinda Jaswant au Mzungu kutoka hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Singida, nipo kitengo cha damu salama. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wameweza kujitolea. Leo tumeweza kupata damu zisizopungua 15. Tunashukuru sana kwa hilo. Sisi kwetu hata damu moja tunaithamini sana. Kuhakikishia watu wa Mungu, mpaka sasa sisi wanasayansi hatujaprove mahali kokote kwamba ukichangia damu utapata madhara yoyote, zaidi ya kwamba tuna imani na sisi ni Wakristo kwamba hakuna zawadi ama sadaka iliyo njema kama hiyo. Mungu ametupa uhai kama zawadi, basi hatuna budi kuutunza na kuulinda. Hospitali ya mkoa wa rufaa ya mkoa wa Singida tumekuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa mwezi tunahitaji mpaka chupa 300.
Naitwa Elnema Babu. Unajua hili jambo la uchangiaji wa damu ni swala linalomhusu Mungu kabisa, kwa sababu damu ni uhai, na kama mtu anaweza kutoa damu yake kumchangia mtu mwingine, ni ameutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa kama jinsi yeye anavyojithamini yeye yule mtu, basi aone mtu mwingine anapopatwa na matatizo anahitaji uhai kama wa kwake. Watu mimi nafikiri walitambue hilo, watu wale wajue kabisa naenda kutoa ile damu itamfaa mtu mwingine siku zingine ambazo mimi sizijui. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu pia inasaidia. Unajua elimu hii ya damu salama nafikiri bado haijatolewa vya kutosha. Itolewe maeneo yote. Kuna ngazi za vitongoji huko, kata, kuna mashina, kuna matawi.
Kwa jina naitwa James Kitundu, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nyanga A. Kuna ndugu zetu wengi ambao wako hospitalini hawana ndugu, wanahitaji damu hizi ambazo sisi tunazichangia ili ziweze kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo sisi kama wananchi au wakazi wa huku tunazidi kuhamasishana kwa ajili ya kuchangia hizi damu, na watu wanajitokeza na wanaendelea kuchangia damu, na tuendelee tu kuwasihi kwamba kwa kuwa zoezi hili ni endelevu, hivyo basi tutahitaji angalau mara kwa mara wao wanakuja kwa ajili ya wananchi wetu kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Kwamba mahitaji ya damu ni mengi, na ndio maana mara nyingine hizi damu huwa zinawekwa kwenye benki kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kama kutakuwa na mtu mwenye uhitaji ambaye amekosa ndugu, jamaa, basi inakuwa ni rahisi kumsaidia ili kuweza kuokoa maisha yake. Lakini pia wapo hata wengine unakuta ajali inatokea ghafla.
Naitwa Alhaji Juma Mohamed, ni miongoni mwa waliochangia damu. Kwa kilichonisukuma kuchangia damu, mimi mwenyewe hapa nilipo, wiki iliyopita nilipata hiyo shida ilisababisha hangaika. Pengine ingekuwa na watu ambao wanajitolea kwa kiasi hichi kutoa damu kuchangia wengine, nisingepata shida. Niliuguliwa na mtoto wangu alikuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo nilipofika hospitali, zoezi lilikuwa jepesi sababu damu tayari ipo. Kwa hiyo haikuniwia ugumu sana kuanza kuhangaika kama kipindi cha nyuma.
Mimi kwa majina naitwa Lwe Milade, na kipindi cha nyuma ilikuwa natutia vigumu, kama mi ndo leo trip ya kwanza kutoa. Nilikuwa na wasiwasi, lakini nikasema Hivyo hivyo nitoe, kwa sababu hili zoezi la utoaji damu, la uchangiaji damu ni swala muhimu sana, kwa sababu kipindi cha nyuma wenzetu walikuwa wanapoteza uhai kwa ajili ya kukosa damu kwa uharaka. Kwa hiyo hili zoezi ni zuri sana.
Ramadhani Mohamed, unavyotoa damu kwanza unaenda kunusuru maisha ya mtu mwingine, hususan akina mama na dada zetu ambao wanaenda kujifungua.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kwa hiyo pale anapohitajika damu hawatachukua muda mrefu kutafuta damu, kwa sababu tayari sisi tukishachangia hapa moja kwa moja inaenda kutumika kule.
Kila mtu na